Haviko rasmi, lakini hapa tutakuwa tunaweka baadhi tu ya vitu vimoja moja kama vitenge, viatu, maua, crown, vitu vichache vichache tutakuwa tunaweka kwa ajili ya show. Twende. Wanasukwa nywele zetu za darling, wanaekwa kucha, wanafanyiwa kila kitu hapa, wanasuguliwa miguu, kila kitu kinafanyika hapa kwa masherehe wetu. Hii ndio logo yetu ambayo ameitengeneza Fabiola, kaishona kabisa, sio ya PDF, ya kushona. Hii ndio boardroom ambayo tutakuwa tunafanyia vikao mbalimbali vya muziki, vya nje ya muziki, vya biashara ya Nandy Bridal. Kama unavyoona art hizi, wanapenda vitu ambavyo viko halisia. Kama mnavyoona bi harusi kashonewa kabisa gauni, kaikiwa kope, kila kitu. Ukiona kule zile art, ndio vitu ambavyo vitapatikana pia hapa. Tunaweka vitu kwa haizuii kwa sababu mimi hapo mwanzo washa tatu hapo, hamna shida. Yeah. Haizuii chochote kwa sababu hapo mwanzo najua watu wengi walikuwa wanajua sina ofisi maalum. Vikao vyangu tulikuwa tunafanya sehemu tofauti tofauti au labda maofisini mwa watu. Lakini nilivyojikita kwenye biashara kama hivi, hii boardroom nimeiweka kwa sababu ya Nandy. Ukizungumzia Nandy namaanisha biashara zake na muziki wake. Kwa sababu hata kama mtu akija hapa akiongelea mambo ya muziki, it doesn't mean mpaka tuchanganye vitu tuweke vitu vya muziki, hapana. Kwa sababu hii ndio ofisi ya Nandy, kwa hiyo Nandy anapatikana hapa. Kwa chochote kile watu watakuja hapa. Wanataka kubadilisha nguo waende kwenye shughuli zao, watakuwa wanaweka nguo zao hapo. Ukiangalia pale imeandikwa Nandy Bridal Fitting Room. Kwa watu wote watakuwa wanafanya fitting hapa, wakijiona kabisa kwenye kioo wanafanya fitting zao, then wanaenda kwenye shughuli zao. Hii ndio sehemu ya magauni, ni kama showroom. Kutoka kuna magauni ya second dress, kuna magauni ya harusi, kuna magauni ya kitchen party na vitu vyote, na mengine atakuwa anashona, tuna design each and every day tunaleta huko kwenye showroom. So wateja wetu wakiwa wanakuja, utapata nafasi ya kupanda huku juu kuangalia nguo ya haraka, au bibi harusi labda, umeelewa, nguo ambayo anapenda ashonewe au labda anapenda anunue. Kwa humu ndani ndo tutakuwa tunaweka kila kitu. Kuhusu kukodi bado hatujafikiria hilo swala, lakini kwa sababu tunawapenda wateja wetu tutasikiza maoni ya wateja jinsi tunavyoendelea na kazi, then hamna kitu kinashindikana. Nguo za bride, za maids, suti. Najua wengi hamjaona suti, lakini tunashona hadi suti. Kwa sababu huwezi ukasema kama mfanyabiashara, huwezi kusema umeita Nandy Bridal, huwezi kusema Nandy nguo za graduation girls, huwezi, una focus na kitu kimoja. Lakini katika hiyo Nandy Bridal inakuwa na matawi mengi. Mtu hapa akija kushona sio mwenye harusi tu. Kuna mtu kaalikwa kwenye harusi. Kuna mtu amealikwa kwenye graduation. Kuna mtu kaalikwa kwenye birthday, na mwenye birthday pia anakuja anashona au ananunua. Kwa hiyo tunakita kwenye sekta zote. Lakini wakubwa wakubwa kabisa ambao tunawalenga na kuwa aim ni watu wa maharusi, kwa sababu sisi ni wedding planners. Kuanzia wewe na mumeo na wazazi na maids, kuanzia catering ukipenda, ukiriziwa na nilio yetu, kuanzia kukodishiwa magari, tunakodisha magari, kuanzia kurembwa, kuanzia kupamba, kuanzia chakula, kila kitu hapa kinapatikana. Kwa hiyo tukikupa ule mlolongo mzima wa budget and everything na jinsi ambavyo tutakufanyia kwa vile ambavyo wewe unataka, tunamaliza kazi. Stylist ni stylist, umeelewa? Na bridal ni bridal. Stylist ni anakustyle, lakini Nandy Bridal ndani yake ndo kwenye yale matawi pia stylist wapo. Umeelewa?
Kwa hiyo ni zaidi yao.
I don't, siwezi kusema hivyo, lakini kwenye Nandy Bridal ndani yake lazima kuwe na stylist. Unapokuja tuna discuss kuhusu swala lako la nguo wherever, hata kama utakuwa una nini, lazima stylist awepo, tujue color of the year, tuelewe theme, tujue kwa lazima stylist ambaye amesomea awepo ili tuweze kutoa kitu kizuri.
Yes, ndo mgeni wetu rasmi ambaye ni Nandy anafika hapa kwa ajili ya kutuzindulia logo yake rasmi ya NB, yani Nandy Bridal. Karibu sana Nandy. Jamani, makofi tafadhali.
Na hii ndio logo rasmi ya Nandy Bridal. Na hiyo ndo kala rasmi ya brand ya Nandy. Kama nadhani mnajua tangia mlianza kuona kuanzia kwenye gari. Ofisi yetu kwa kufika, kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakuwa anatokea Africana au anatokea Kawe, kibao kiko barabarani kabisa kinakupa maelekezo. Kiukweli nashukuru sana sana. Najua zaidi usiku ndo kutakuwa kuna happen kwa sababu tutakuwa tuna after party. Marafiki zetu watakuwepo wa kutosha wengi sana, na hata waandishi mnakaribishwa. Kutakuwa kuna vinywaji, kuna nyama, kuna kila kitu. Kwa mnakaribishwa kuendelea na kuchukua habari na kusherehekea. Unajua sisi ni vijana, tunashukuru kwanza tuna baraka zote za familia na tunapenda tufanye kitu kizuri. Tuna set goals. Kwa mfano kama kitu kama hichi, isingekuwa ni rahisi tukimbilie kufunga ndoa kabla ya kuweka vitu sawa. Inshallah mwakani Mungu akijalia tutafunga ndoa, lakini tutataja mwezi na tarehe lini, lakini mwakani, mwaka huwezi kupita mwakani bila kufunga ndoa. Yeah. Mwaka huu utakuwa na vitu vingi sana, lakini kuhusu swala la ndoa litoeni kwa mwaka huu. Lakini vitu vingi ambavyo vinahusiana na mimi na mchumba wangu vitakuwa vingi kwa mwaka huu. Lakini ila ndoa to expect mwakani. Kwa hiyo napenda kuona watu wamependeza. Napenda hivyo. Yeah.
Okay. Eh bana, mimi niliwasikia wananzengo bana, walikuwa wanasema kwamba ile post ilivyo post ina logo ya NB. Sasa wao walivyokuwa na idea yao ni kwamba Nandy and Billnass.
Nandy pia.
Sasa mimi ningependa kufahamu maybe katika hii biashara yako bwana Shemeji ameplay part gani au ameparticipate kwa asilimia ngapi katika hii biashara yako?
Kubwa sana. Kubwa mno, ndio maana nikamweka hata kwenye shukrani. Ni kwa sababu sometimes nakata tamaa. Unajua sometimes unaenda kwenye show unaweza ukawa umepata milioni 20, milioni ngapi, kuna vitu vingi. Lakini yeye anaweza kukazania achana na hicho kina umuhimu, focus kwenye Nandy Bridal, focus kwenye pale, yani focus pale. Yani alikuwa ni mtu ambaye anaweza yani na yeye mwenyewe amekuwa sasa ni mtu ambaye anajua page zote za mambo ya fashion. Yani akiona kitu ananitumia DM, hii fanya hivi, fanya hivi. Ameplay part kubwa sana, namshukuru sana. Mama yangu mpenzi ni mtu ambaye ananiombea sana sana sana. Ni kwanza alivyoingia tu hapa, maombi yaliyofanyika huko juu sio ya mchezo. Mpaka marafiki zangu akasema, "Hey, jamani uwepo." Basi ndo hivyo, nampenda sana mamangu. Yaani mamangu mimi sometimes tunagombana sana kwa sababu mimi ni mpole, mamangu kidogo yuko, mimi kidogo mpole kama babangu, afu yeye kidogo yuko harsh. Kwa hiyo anipush kwa ubaya, ananipush kama mama. Sasa na mimi kidogo niko little bit slow. Naona kama ananisumbua, unajua kwa watoto eh. Lakini ni mtu ambaye anajua ananipenda sana na anapenda maendeleo yangu. Na mimi ni mmoja wapo watu ambao tutakuwa tunaendelea kutrainiwa kwa sababu licha tu eti wewe ulisikia wapi? Umeona? Kwa hiyo naamini miezi miwili mbele nitawa surprise, iko siku tu nitatoa video mtaona nimemremba bibi harusi mwenye na naendaje kwenye harusi. Kwa sababu kama nimeweza kulearn vitu tofauti, kwa nini nishindwe hicho? Yeah.
Unajua tumekuwa tukiona Nigeria wakivaa vitu kama hivyo. Sasa wewe ushawahi kuona hivi?
Kwa sababu ile ni asili yao, ile ni tradition yao, na wanakuaga ile nguo ya vitenge ni kimila kwanza, alafu ndo wanaenda kwenye magauni ya harusi. Yaani ni lazima mtu avae gauni la harusi. Sasa turudi kwenye Nandy Bridal. Sisi tuna session ambayo kwenye kitchen party Mchaga atakuwa na nguo zake za Kichaga, Muhaya atakuwa na nguo zake za Kihaya. Unajua watu wengi wanashona vitenge, wanawaiga wa Nigeria, lakini Nandy Bridal nataka kurudisha kwamba wewe ni Mchaga. Kama mnafunga rubega utaingia na rubega, lakini inaitwa nakshi nakshi nakshi. Maneno ndio maana wajue tu, yani wajue, siwezi kusema price kwa sababu haitakuwa ni sawa, lakini wajue kabisa ni very affordable. Nakwambia na hii stock yangu itakuwa inakaa siku mbili. Kwa sababu natamani, unajua harusi ni siku moja na kila mtu anataka kitu kizuri. Sitokubali nitoe kazi mbaya nje na pia sitokubali kumwacha mteja. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tutafanya kazi. Ni changamoto tu za maisha ambazo zinatokea kwa kila mtu. Inaonekana kwangu kwa sababu tu ni celebrity na watu wana focus kwenye hilo. Lakini kikubwa mimi nachoweza kusema tu, watu tufanye kazi. Kiukweli tuna umri mdogo, alafu sasa hivi maisha yameshabadilika. Hamna kwamba wewe ni mdogo au wewe ni hivi. Yaani unatakiwa ufanye kazi. Tufanye kazi, tushirikiane, hicho ndo kikubwa. Hayo mambo mengine ni chachu tu za umeelewa, kutafuta ugali na vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi binafsi hivyo vitu ambavyo labda mtu anafikiria kuchafuliwa, mimi siamini kwenye kuchafuliwa. Naamini kwenye brand yangu vile ambavyo naijenga na ule mziki naopeleka kwa mashabiki zangu. Yoyote yule atakayetokea au chochote kile kitakachotokea ambacho naona kabisa hakiingii katika ile cycle yangu, siwezi kukipa hiyo time. Lakini ninachosema tu vijana wenzangu kwa ujumla, tujifunze, Kupitia wengine, mimi na wengi sana ambao najifunza kupitia kwao, wengi na wacheki private, au umeniinspire kwenye kitu fulani. Tujifunze kuwa inspired na tujifunze kufanya kazi. Milima hata haijamsumbua, lakini tu ni muoga wa watu, kwa sababu alikuwa anaitwa huku na shangazi huku na mjomba huku, tunaona tunaona tunaona, wewe hivyo hivyo.
Labda
Walimfurahia sana sana, yani yeye mwenyewe hakutegemea kama hata angefurahiwa hivyo. Walimfurahia, walimuuliza maswali, wajomba walimvuta pembeni hivyo, ilikuwa hivyo.
Okay, Kishumba pia alikula.
Alikuwa kila kitu. Sijai kuzingatia hilo, itabidi nimwangalie na kapi. Kuna kitu anapicha ukielewa.
Cha kushare sasa.
Wasiogope. Mimi na watu wengi sana ambao wananipigia simu, wananiomba msaada wa mawazo. Huo mimi sio mchoyo wa kufanya kitu chochote. Ofisi ipo, wanakaribishwa waje tushare mambo mbalimbali, tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu hizi ni kazi na maisha ni mafupi. Tutengeneze legacy zetu vizuri, tuishi vizuri.
Shukrani. Una kingine?
Asante.